Ramadhan Quiz Show is brought to you by Dola.
Cha masuala kujibu ambacho ni mashuhuri
International University of Kenya were last year's champions. Who will take up the challenge this time? 16 teams, 3 participants per school. It gets tougher
Kuota baada ya istikhara ni sharti ya istikhara kusihi. Dada zetu wanasema si kweli, wamesema si kweli na wamelenga.
and challenging with limited time. Who will be the victors and victorious? Stay tuned to find out.
Wakati huu wa Ramadhan tuwe kama familia. Furaha, upendo, ukarimu na kuwajali tuwapendao ni maadili mema. Ramadhan Karim.
Ni kipindi chenye heri cha masuala kujibu ambacho ni mashuhuri kwenye mwezi mahabubu, nasi tuwe
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'du. Mpenzi mtazamaji wa Horizon TV, karibu katika awamu nyingine tukiwaletea mchuano Ramadhan Quiz Show mwaka 1444 Hijri sawia na mwaka 2023. Katika studio leo hii tunazo timu mbili ambao watakuwa ni wenye kuchuana ili kujishindia nafasi kuingia katika robo fainali. Nao ni vijana wetu kutoka Khalifa bin Jasim maeneo ya Ongata Rongai wakichuana na wenzao kutoka Bokolsun maeneo ya Isili, na wakaribisha nyote katika mchuano wa hii leo. Na kabla ya kuwatambulisha washindani wetu, hebu tuwatambulishe majaji wetu, kwani bila wao hatuwezi kupata mshindi ambaye atajiunga na wenzao ambao watakuwa ni wenye kushiriki katika robo fainali majuma yanayofuatia. Na pasina kupoteza muda, jaji wetu naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, Sheikh Muhammad Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran majajes kwa kupata muda ya kuweza kuungana nasi ili kuweza kuwazawadia maksi wanafunzi wetu tupate mshindi kwa hii leo. Na tukianza kwa utambulishi, kuna wanafunzi kutoka upande wangu wa kulia Khalifa bin Jasim wakiongozwa na nahodha wao Abdul Qadir Abdullahi. Naomba Abdul Qadir watambulishe ndugu zako ambao mko pamoja kwa hii leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Abdulqadir Abdullahi kutoka Khalifa bin Jazim, na ndugu zangu ni Masud Nur na Abdulhafid Ali.
Naam. Naam. Karibuni sana katika Horizon TV na tunatakia nyote ushindani ambao utafana. Naam, ndugu zetu kutoka Bokolsun wakiongozwa na Abdulsamad Ahmed, karibu watambulishe wenzako Abdulsamad.
My name is Abdulsamad Ahmed. I'm from Bakhalson High. To my right side is my friend Salman Abdurrahman, and to my left side is my friend Abdullah Ahmed.
Naam. Mashallah, you're most welcome to Horizon Studio today and wish you all the best in this encounter. Na mtazamaji, pasina kupoteza muda na kukumbusha tena kuwa nawe pia kuna maswali ambayo nitakuwa ni mwenye kuwarushia na utaweza kujishindia zawadi yako ukiwa hapo hapo nyumbani. Lakini kabla ya kupatia maswali, hebu tusikize wanafunzi wetu tukianza katika kategori ya Quran. Tuanze na ndugu zetu Bokolsun waweze kuchagua nambari 1 hadi 15. Naam. Namba 14.
14.
Zungumza kwa sauti kidogo Abdulsamad kwa sababu majaji waweze kusikia.
Number 14.
Namba 14 inasema hivi. Namba 14 inasema hivi. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, hakika wema wapo kwenye starehe. Hakika wema wapo kwenye starehe. Starehe inayokusudiwa hapa ni gani? Sikiliza choices. Starehe inayokusudiwa hapa ni gani? A, ya dunia. B, starehe ya kaburini. C, starehe ya akhira. D, yote yaliyotajwa. Muda unaanza kuhesabu.
Tarehe tewe.
Hakika wema wapo kwenye starehe, aya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Quran.
Sema kwa Kiarabu. Sema kwa Kiarabu.
Niseme kwa katika Kiarabu, niseme kitu gani katika Kiarabu?
Hiyo wema.
Hiyo hakika wema wapo kwenye starehe. Innal muttaqina lafi naim. Naam.
Akhira.
Hii neema ni wapi?
Akhira.
Akhira.
Neema ya akhira. Kuna sekunde, muda umekwisha Abdul Samad. Hapa jawabu ambalo napata jawabu sahihi ni kwamba yote yaliyotajwa, neema ya dunia, neema ya kaburi, neema ya akhira. Sawa? Twende ndugu zetu Khalifa bin Jasim, chagua nambari number 2.
Swali la pili.
Question number 2 inasema maneno haya yalisemwa na nani katika Quran? Maneno yafuatayo je, yalisemwa na nani katika Quran? Nashhadu innaka la rasulullah. Nashhadu innaka la rasulullah. Nani alisema haya maneno ndani ya Quran? Aha. Abdulkadir akishauriana na wenzake waweze kutupatia jawabu sahihi ya swali hili, nashhadu innaka la rasulullah. Sekunde 7,
Munafiqun. Ya Sheikh.
sekunde 5. Nashhadu innaka la rasulullah.
Munafiqun.
Naam, kwa sauti.
Munafiqun. Munafiqun.
Ahsant, jazakallah khair. Abdulkadir, ukizungumza zungumza kwa sauti ili majaji wapate kujua umesema nini. Naam, Bokolsun, nafasi ya pili, kitengo cha Qur'ani, chagua nambari
Number 7. Number 4.
Number 4. Question number 4. Kuna visa vinne vilivyotajwa ndani ya Suratul Kahfi. Vitaje visa vinne hivyo. Katika Suratul Kahfi kuna visa vinne, 4 stories.
Jannada galaya.
Taja hizo stories nne zote.
Ile ya Ashabul Kahf.
Ashab al-Kahfi kwa sauti, Dhulqarnain ya pili,
Dhulqarnain. Ule mtu mwenye alikuwa na farm. The one who owned the farm.
mtu alikuwa na fahamu, endelea nne, 4.
The farm is
Ashab al-Kahfi, Dhulqarnain, mtu alikuwa na fahamu. Ya nne ni Nabii Musa. Nabii Musa, wakati umekwisha. Anam, shukran kwa jawabu hiyo. Wamepata tatu, wamekosa moja. Naam.
Number 6.
Number 6, question number 6 inauliza Allah subhanahu wa ta'ala alichagulia Bani Israel mfalme aliyekuwa na elimu na nguvu. Taja jina la mfalme huyo na sura inayomwelezea. Allah alichagulia Bani Israel mfalme aliyekuwa na nguvu na mwenye elimu. Je, huyu ni mfalme yupi na sura gani inaelezea habari za huyu mfalme?
Daud la dagaaltamay. Kan Daud la dagaaltamay.
Naam. Muda unasonga, Abdulkadir na wenzake bado wanashauriana.
Fir'aun Banu Israel. Banu Israel Fir'aun.
Tuko katika kitengo cha Qur'ani, mpenzi mtazamaji, na washindani wetu leo hii ni kutoka Khalifa bin Jasim.
Jalut. Jalut.
Jalut, muda umekwisha. Jalut bali ni Talut, na ametajwa katika Suratul Baqara, Talut. Naam, Bokolsun, nafasi ya tatu.
Aku هذا.
number 2.
Naam.
Nambari ya 10.
Ha?
Nambari ya 10.
Nambari ya 10. Swali la 10 lasema hivi, Abdulsamad na wenzako. Namba 10 yasema neno khair katika Suratul Adiyat yakusudiwa nini? Neno khair katika Suratul Adiyat inakusudiwa nini? Tuna choices, sikiliza. A, amali njema. B, mali na watoto. C, watoto. D, mali na dunia. Neno khair katika sura Adiyat inazungumzia amali njema, mali na watoto, watoto, mali na dunia. Suratul Adiyat, wa innahu lihubbil khairi la shadid.
Mali na watoto.
Je, mali na watoto. Abdulsamad anasema mali na watoto, lakini jawabu sahihi ni mali na dunia. Naam. Tunaenda kwa ndugu zetu Khalifa bin Jasim, nafasi ya mwisho kitengo cha Qur'ani.
Number 1.
Abdulkadir, chagulia nambari Number 1.
Number 1.
Ni ipi sura ya kwanza katika mushaf iliyopewa jina la Mtume? Ndani ya Qur'ani kuna sura ambazo zimepewa majina ya mitume wa Allah. Je, gani katika sura inayokuja mwanzo katika utaratibu wa Qur'ani katika jina la mitume?
Yunus.
Sura Yunus, umelenga ndipo. Jazakallahu khairan wa barakallahu fikum. Tumemaliza kitengo cha Qur'ani, tunaenda kitengo cha Tauhid, Na nafasi hii nawapatia ndugu zetu kutoka Khalifa bin Jasim wakiongozwa na Abdul Qadir wa kwanza kuchagua nambari. Na Abdul Qadir, chagulia nambari Tauhid. Pika namba.
Number 5.
Namba 5, swali la 5. Kikundi potofu kijulikanacho kama Khawarij walikuwa wafuasi wa khalifa yupi mwanzo na kwa nini waliitwa hivyo? Khawarij walikuwa ni wafuasi wa khalifa yupi mwanzo na kwa nini waliitwa hilo jina? Aha. Ndugu zetu wakishauriana ili waweze kutoa jawabu sahihi. Mtazamaji, ni Ramadhan Quiz Show, tungali katika mkondo wa mchuano au maondoano.
Ali Tahir ahay wijiga. Walikuwa Ali bin Abi Talib.
Ali bin Abi Talib khalifa.
Halafu
Kwa nini waliitwa jina hilo?
walikataa amri yake.
Eleza. Walikataa amri yake. Natumai majaji watajua kulingana na time na answer, wenyewe watajua vile watakavyotuzawadia wanafunzi wetu. Lakini Ali ni kweli radhiallahu anhu, wakati wake ndio kuna kundi ambalo walijitenga na wakaitwa Khawarij baadaye. Naam, Bokolsun Abdulsamad, chagua nambari tu kwa tauhid.
Number 7. Number 7.
Namba 7.
7.
Namba 7, swali lasema Allah aliandika qadar na vyote duniani kabla ya kuumbwa dunia kwa miaka dash. Choices: A 50, B 500, C 5000, D 50,000 and E 500,000. Qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ilipita kabla kuumbwa dunia na vyote vilivyomo ndani yake kwa umri gani au kwa miaka mingapi?
Goorma la qoray? Qadarta la qoray.
50, 500, 5000, 50,000, 500,000.
50,000 sana. 50,000. 50,000.
Aha, shauriane.
50,000 years.
50,000 years. Majaji tumepata hiyo jawabu sahihi. Jazakallahu khair Abdul Samad kwa jawabu hilo. Naam. Bokolsun, au twende Khalifa bin Jasim.
Number 8.
Number 8, swali la 8. Swali la 8, true or false? Ndoto nzuri na ndoto mbaya yote yatoka kwake Allah. True or false? Ndoto nzuri na mbaya yote yatoka kwake Allah. Mtazamaji, tu katika mwezi wa Ramadhan, na natakia nyote watazamaji wa Horizon TV som makbul.
False.
Naam.
False.
False, jawabu false, kweli kabisa, kwa sababu ndoto mbaya Mtume alisema yatokamana na shaitan. Shukran Abdulqadir kwa jawabu hilo. Naam, Bokolsun, nafasi ya pili tushamaliza ya tauhid majajes. Mbili mbili, bado moja. Shukran.
Number 3.
Number 3, swali la tatu.
3.
Swali la tatu, taja majina matano ya siku ya mwisho yaliyotajwa katika Quran. Majina matano ya siku ya mwisho yaliyotajwa ndani ya Quran. Yaumul Hashr, Yaumul Qiyama, Yaumu At-Tamma, As-Sakha, At-Taghabun.
Taghabun. Yes.
Wametaja zote tano. Jazakumullahu khairan. Tumemaliza kitengo cha tauhid, twende katika kitengo cha tatu ambacho ni kitengo cha hadith, na nafasi ya kwanza nawapatia ndugu zetu kutoka Bokolsun, wachague nambari 1 hadi 10. Chagua nambari 1, Abdul Samad.
Number 5.
Number 5. Nini maana ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, manabii wote baba yao ni mmoja na mama zao ni tofauti? Nini maana ya kauli hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea katika hadithi anasema kuwa manabii wote baba zao ni moja, lakini mama zao ndio tofauti.
Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa kulli walaalo waaye, laakiin
Baba yao ni mmoja, mama zao tofauti. Nini maana ya kauli hii?
they have been kulli wote wamepewa same message, lakini wametumwa into different groups to
Wote wamepewa same message into different groups, wametumwa into different groups, lakini same message.
ummas.
Naona judges wana smile kwa sababu juhudi aliyotoa ndugu yetu Abdul Samad kusema kweli inahitaji kushukuriwa. Juhudu mubarak wa barakallahu fik. Na ni kweli ulivyosema, message ilikuwa ni moja ambayo ni la ilaha illallah, japokuwa ametumwa na sharia mbalimbali. Hiyo ndio jawabu sahihi.
Wa barakallahu fik. Naam, Abdulqadir, kwa niaba ya ndugu zako Khalifa bin Jasim, tuchagulie nambari 1 kutoka kitengo cha tuko katika hadith namba 9.
Number 9.
Swali la 9. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, faidika na mambo matano kabla ya kufikiwa na matano. Taja manne kati ya hayo.
اغتنم قبل 50 قبل شبابك قبل هرمك kabla hujazeeka.
Mambo matano faidika nayo kabla hujafikiwa na mambo matano. Tutajie manne kati ya haya mambo matano. Naam.
Tumia ujana wako kabla hujazeeka.
Ujana kabla uzee,
Afya yako kabla hujangojeka.
afya kabla ugonjwa,
Tajiri wako kabla hujakuwa fakiri.
utajiri kabla umaskini,
Kufa kabla uhai kabla kukufa.
uhai kabla kufa. Mashallah. Barakallahu fik Abdus Samad Masud na Abdul Hafidh kwa kutukumbusha nasaha hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Naam, Bokolsun Abdus Samad, tuchagulie nambari hadith namba 8.
Number 8.
Swali la 8, kamilisha hadithi ifuatayo. Je, niwaeleze madhambi kubwa kuliko yote? Kumshirikisha Allah na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kamilisha. Je, niwaeleze madhambi kubwa kuliko yote? Kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na twende Abdul Samad, kuasi wazazi.
Kuasi wazazi.
Bas, kuna ziada?
Kufur. Shirk.
Shirk ndio ya kwanza hiyo. Shukran Abdul Samad, umelenga sawa, usitie wasiwasi.
Sihir.
Hukukul walidain, kwa asi wazazi ni sehemu katika hiyo hadithi. Naam, twende kwa Khalifa bin Jasim, nafasi ya mwisho kwa tauhid, hadith afwan, tuchagulie nambari namba 2.
Number 2.
Swali la pili lasema hivi: kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, alisema umma wake watagawanyika vipote, yani vikundi vingapi, na ametuhusia tuwe pamoja na kipi? Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea uhatari itakayokumbana na umma wake ni kuwa watagawanyika vipote au vikundi vingapi, na je, wasia wake ni kwamba tujishikamanishe na kundi lipi? Tusikie kutoka kwa ndugu zetu, wanafunzi wetu, vijana wetu kutoka Khalifa bin Jasim. Muda unayoma, vikundi vinne, wafuate sunna yake sallallahu alayhi wasallama.
Vikundi vinne na wafuate sunna yake.
Upande wa kwanza ni vikundi 73 na kufuata sunna za Mtume na pamoja na Khulafa ur-Rashidin al-Mahdiyin. Natumai wote wamepata nafasi sawia kuuliza maswali ya hadith. Insha Allah mtazamaji, kwa hadi hapa tutachukua mapumziko mafupi ili tuwapatie ndugu zetu pia nafasi kidogo ya kupumua. Tutarejea baada ya muda usio mrefu, naomba usiondoke, na pia makinika, kuna swali lako ambalo nimekuandalia.
Ni kipindi chenye heri cha masuala kujibu, ambacho ni mashuhuri kwenye mwezi mahabubu, nasi tuweni tayari.
Ramadhan Quiz Show imeletwa kwako na Unga wa Dola.
Cha masuala kujibu, ambacho ni mashuhuri.
Chuo Kikuu cha Kimataifa Kenya almaarufu RAF waliibuka washindi mwaka jana. Nani atavishwa taji mwaka huu? Timu ni 16, washiriki watatu kila shule. Shindano limeimarika
Kuota baada ya istikhara ni sharti ya istikhara kusihi. Dada zetu wanasema si kweli, wamesema si kweli na wamelenga.
na la kutoa jasho, na muda ni wa kuhesabu. Nani ataibuka mshindi? Tegea Horizon TV.
Wakati huu wa Ramadhan, tuwe kama familia. Furaha, upendo, ukarimu na kuwajali tuwapendao ni maadili mema. Ramadhan Karim.
Ni kipindi chenye heri cha masuala kujibu, ambacho ni mashuhuri kwenye mwezi mahabubu, nasi tuweni tayari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena, tungali na wanafunzi wetu ndani ya studio zetu wakichuana ili kujishindia nafasi katika robo fainali.
Na si wengineo bali ni ndugu zetu kutoka Khalifa bin Jasim wakiongozwa na mwenzao Abdul Qadir, na vile vile wanachuana na wenzao kutoka Bokolsun wakiongozwa na Abdus Samad. Mchuano huu kabla ya mapumziko tulichukua vitengo vitatu, tukapata maswali kutoka na Qur'ani na hadithi na vile vile tauhid, na insha Allah kwa sasa tunaelekea katika kitengo cha 4. Kabla ya hapo, mtazamaji, swali langu kwako ni rahisi kabisa, na hili swali limepewa na ndugu yetu Ibrahim producer mwenyewe. Anasema hivi: taja sura ndani ya Qur'an ambayo haina herufi mim. Ipi sura ndani ya Qur'ani isiyokuwa na herufi mim? Tafadhali tuma jawabu lako kwa nambari za simu ambazo unaziona katika runinga yako ili uweze kujishindia zawadi kemkem ya Ramadhan. Naam, turudi kwa washindani wetu. Ushindani ni mkali sana, na bila shaka kama mwelekezaji ama kama muulizaji siwezi jua nani ambaye yuko mbele, lakini majaji wetu watatusaidia kwa hili. Tunaenda katika kitengo cha fiqhi na nafasi ya kwanza nawapatia ndugu zetu Khalifa bin Jasim. Chagua nambari. Abdulkadir.
Number 4.
Number 4. Mtu akisahau swala anafaa kuilipa lini? Mtu anaposahau swala atailipa lini? Choices. A, sikiza. Siku inayofuata wakati wa swala hiyo. B, anapoikumbuka. C, pamoja na swala itakayofuata baada ya kukumbuka. Ipi jawabu sahihi? Inapotokea kuwa umesahau swala, je, utafanya nini? Utasubiria hadi siku inayofuata ndipo uswali sala kwa wakati wake?
B. Anapokumbuka.
Anapokumbuka pale pale. Ahsant, jazakallahu khair Abdulqadir na wenzako, jawabu sahihi kabisa. Sala haina udhuru ila ukisahau utaswali utakapoikumbuka. Naam, twende Abdul Samad.
Number 1.
Number 1, sualu al-awwal. Kuna watu aina kadhaa walioruhusiwa kutofunga Ramadhan. Tuko ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kuna wale ambao kwa sababu moja au nyingine kisheria wamepewa ruhusa kutofunga. Taja watano kati ya hao. Watu watano ambao wanakubaliwa kutofunga mwezi wa Ramadhani ni kina nani hawa?
Kabla hedhi
Kisheria hawapati dhambi. Naam, Abdul Samad ako tayari wa kwanza.
The old age, children, young children, women who are breastfeeding,
Old age, children, breastfeeding mothers, the sick, those who are traveling.
the sick, those who are traveling.
Majaji tumepata? Nataja 5.
Nasikia nne peke yake.
Umesikia nne? Kuna children, umesikia children?
Children umesikia?
Umesikia? Bas, kwa sababu ya wakati, hebu rudia tena. Vile vile tu, mimi nazikumbuka.
The old age,
Old age,
and women who are breastfeeding, young children,
women breastfeeding, young children, the sick and travelers.
the sick. Yes.
Hizo 5 nimetaja. Shukran Abdul Samad. Kati ya hiyo kuna ile umelenga, kuna zile ambazo imeenda mrama kidogo, lakini majaji watajua namna kuwapatia max. Naam, Abdul Qadir, nafasi yako ndio hii.
Number 3.
Fiqh number 3. Ni ipi eda ya mwanamke aliyetalikiwa katika Uislamu? Ni ipi eda ya mwanamke aliyetalikiwa katika Uislamu? A, ni quruu 5. B, miezi 4 na siku 10. C, quruu 3. Mwanamke akipewa talaka Kiislamu anafaa kukaa eda kabla kuweza kuoa, kabla kuweza kuolewa tena. Je, eda yake itachukua muda gani? Kuruu 5, miezi 4 na siku 10 ama kuruu 3?
C.
Naam, Abdul Samad atuambia 3.
3 months.
Tumesema kuruu 5, miezi 4 na siku 10, kuruu 3. Tumie lafdhi ambazo nimesema.
Quru tatu.
Kuruu 3, ahsant. Ukienda 3 months unatoa katika maana na itatoa katika malengo. Shukran Abdul Qadir. Naam, Abdul Samad, nafasi ya mwisho fiqhi
Number 7.
namba 7. Taja aina tatu za sala ambazo husaliwa nyakati maalum. Prayers of special occasions. Taja 3 of them.
Khusuf.
Sala ambazo husaliwa nyakati maalum. Sala zipi hizi?
خسوف.
Mtazamaji, nitajie katika Qur'ani sura ambayo haina herufi ya mim. Naam, Abdul Samad.
جنازة، استسقاء،
Janaza, istisqa kwa sauti, kusuf na khusuf.
كسوف والخسوف.
Ahsant, umelenga. Wa barakallahu fikum. Tungali kwako vile vile Abdul Samad.
Tunaenda kitengo cha sira na tarikh. Maswali mawili kila upande, 1 hadi 10 maswali. Chagua nambari 1, Abdul Samad.
Number 3.
Namba 3, swali la tatu. Taja jina kamili la Ummul Mu'minina aliyekuwa dada ke Muawiya. Alikuwa dada ya Muawiya radhiallahu anhu. Majina kamili ya moja katika Ummahatul Mu'minin, alikuwa dada ya Muawiya radhiallahu anhu.
Umm Habiba. Umm Habiba waay. Umm Habiba.
Naam, mchuano ni mkali kabisa, tunaelekea kikomo. Naam.
Hind
Hind binti man?
bint Abi Jahl.
Hind
Abi Sufyan.
binti Abi Sufyan. Aha. Aha. La, nilikuwa napata muda pengine muweze kughairi, lakini muda umekwisha.
Hind waa ogyahay.
Ummu Habiba anaitwa Ramla binti Abi Sufyan. Ummu Habiba maarufu Ramla binti Abi Sufyan. Naam, tarikh, sira, Abdulqadir, nafasi ya mwisho.
Number 7.
Number 7. Taja jina kamili la khalifa aliyetawala kati ya mwaka wa 13 na 23 Hijri. Katika makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani aliyetawala baina ya miaka au mwaka wa 13 na mwaka 23 Hijri? Aha, wanashauriana ili waweze kutupatia majibu.
Umar. Umar Umar bin Umar
Omar bin Man?
Khattab.
Omar bin Khattab. Ahsant. Abdulkadir kidogo anaingia jasho ama baridi kidogo mpaka una Ahsant Abdulkadir, umepata sawa. Sasa mtazamaji, tunaingia katika kitengo cha mwisho ya musabaka yetu kwa hii leo, mchuano ulioko baina ya ndugu zetu Khalifa bin Jasim. Naam.
Sira
Oh, sira bado moja.
moja moja.
Afwan kwa hilo. Shukran majaji kwa kunikumbusha. Naam. Twende jawabu swali namba 9.
Number 9.
Swali la 9 ni sahaba yupi aliadhini siku ya Fathu Makka juu ya Al-Kaaba? Katika ufunguzi wa Makka kuna sahaba ambaye alipata sharaf na kupanda juu ya Al-Kaaba na kusema adhana na ikawakera sana Makuraish.
Bilal.
Naam, sahaba yupi?
Bilal.
Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu. Shukran. Kwa hivyo Khalifa pia kuna nafasi moja ya sira. Naam, Abdulkadir, chagua nambari.
Number 1.
Number 1. Number 1, tusikize kwa makini. Number 1 yasema hivi. Kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallama kilitokea katika mwezi wa Rabiul Awwal mwaka upi? Kuna choices. Mtume sallallahu alayhi wasallama aliaga dunia katika mwezi wa Rabiul Awwal mwaka upi? Je, A, mwaka wa 10, B, mwaka wa 9, C, mwaka wa 11, D, mwaka wa 13. Je, mtazamaji, unajua Mtume aliaga dunia mwaka gani? Tunafahamu alizaliwa mwaka Amul Fil. Je, aliaga mwaka gani? Mwaka wa 9, 10, 11 ama 13? Abdulkadir anasema mwaka wa 10.
10.
Mwaka wa 10, jawabu umenoa. Mtume aliaga mwaka wa 11.
9. 9. La ilaha
Mtume aliaga mwaka wa 11, si mwaka wa 9 wala si mwaka wa 10, bali mwaka wa 11 mwezi wa Rabiul Awwal. Shukran Abdulkadir kwa juhudi hizo na ukakamavu mlionyesha, na vile vile Abdul Samad. Sasa tunaingia kitengo cha mwisho na itakuwa ndio mwisho wa mashindano yetu kwa mchano huu baina ya Khalifa bin Jasim na Bokolsun. Laalla kuna tai, Allahu alam, pengine hapa ndo tuweza kupambanua nani atakuwa mshindi. Na nafasi ya kwanza wacha niwapatie ndugu zetu kutoka Khalifa bin Jasim. Somo la Kiarabu, lugha ya Kiarabu, 1 hadi 10, chagua nambari 1. Namba, any number, pick a number. Chagua namba tu.
Number 2.
Number 2, mal farq baina qawlik darabna bisukuni al-ya'i bisukuni al-ba'i wa dhuribna ha? Darabana, afwan. Mal farq baina qawlika Darabana, darabna bisukuni alba wa darabana. Aywa. Nitarudia tena. Ma alfarq baina qawlain darabna wa darabana? Ma alfarq baina fi'laini hadhain alfi'lain? ضربنا سكون الباء، ضربنا وفتح الباء. ما الفرق بينهما؟ Aha, sekunde 10. ضربنا، ضربنا، ما الفرق بينهما؟ هناك فرق بالعربية.
Tumechapa na tunachapa.
السؤال بالعربية، الجواب يكون بالعربية كذلك.
La ilaha illallah.
Sasa tusikize Abdulkadir anasema nini. Ehe, wasemaje Abdulkadir?
Tumechapwa
Tuweze ongea Kiswahili sasa. Tumeswitch frequency. Aha.
tumechapwa darabna.
Tumechapwa ndio gani? Darabna, tumechapwa. Alafu baada tukubaliane.
Tumechapa.
Darabna sisi ndio fa'il, darabana sisi ni maf'ul.
Tumechapa. Tumechapa.
Sawa? Darabna sisi ndio tumechapa, darabana tumechapwa sisi. Yeye ametupiga. Naam. Bokonson. Umeona haya mambo? Chagua nambari Abdul Samad.
Nambari 8.
Number 8. Sualu thamin, rakmu thamin. Kam adad ayyam al-usbu'? Udhkur arba'a minha.
7.
أيام الأسبوع 7، 4 منها.
السبت،
السبت بالصوت، صار ارفع صوتك.
السبت، الأحد، الاثنين، الثلاثاء، الأربعاء، الخميس، الجمعة.
الأحد، اثنين، ثلاثاء، الأربعاء، الخميس. Jazakallah khair Abdul Samad. Abdul Samad ameamua kutupatia bonus. Shukran, shukran, shukran wanafunzi wetu kwa mchuano huo. Kusema kweli mchuano ni mkali na sina budi ila kuwaregeshea majaji wetu waweze kutupatia mwelekeo, nani kati ya hawa wawili ambao utakuwa nao tena katika robo finali na nani ambaye tutampatia zawadi yake hii leo na kumtakia kila la kheri, funga njema, na pia tuweze kukutana nao katika mashindano yajayo. Naam, majajes, tuanza na jaji mkuu Sheikh Muhammad Abdullah Saleh, falyatafadhal mashkura majura. Naam Sheikh Muhammad.
Naam. Mashallah, msabaka umekuwa mkali mno, na mulahadha ambao nimelahidhi ni kuwa kuna teamwork leo.
Naam. Naam.
Timu zote mbili zinashauriana ndio wanaweza kutoa jawabu.
Mashaallah. Jawabu. Mashaallah.
Ingawa upande wa Khalifa bin Jasim wakati mwingine unaenda mpaka the very last minute ndio wanatoa jibu, ambapo ni hatari.
Ndio natoa majibu.
Unaenda ukasikia ile sauti ya krrr kuonesha kuwa muda umewadia na umekwisha, lakini wameonyesha ya kuwa wamejiandaa pamoja na wanashauriana vizuri.
Muda umekwisha. Aha. Mashaallah.
Barakallahu fihim jami'an.
Vizuri, vizuri. Kwa hivyo kwa wote ambao wale ambao watafaulu kwenda katika next stage, chukueni mulahadha kwa uzuri, itasaidia mbeleni.
Naam.
Shukran Sheikh Muhammad. Naam Sheikh Muhammad Abdullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafikiri sitakuwa na mulahadha. Mulahadha wangu ni maxi.
Sheikh, mic kidogo upande wako. Naam.
Mulahadha ni alama tu, yangu ni kutoa alama tu.
Huwezi kosa Sheikh, kwa khibra ulizonazo. Huwezi kosa mulahadha. Kidogo tu ya kuwashajisha wote pande zote mbili.
Pande zote mbili walillahi alhamdu, kwa sababu Sheikh Khalifa wanaitwa Khalifa bin Jasim ndio mara yao ya kwanza.
Khalifa bin Jasim. La, wote hawa wameshiriki mbeleni.
Wote wameshiriki.
Naam.
Okay, basi wote walikuwa na alalaqal wana idea ya msabaka wenyewe uko namna gani.
Yeah. Naam.
Kwa hivyo nafikiri maandalizi yamekuwa mazuri kwa pande zote mbili, na ndio alama pia
Mashaallah. Mashaallah. Imepanda juu.
hazikupanda juu kama zile nyingine, lakini zimekaribiana mno.
Okay. Naam.
Labda sijui kama kuna tunaweza kutoa extra time. So
Muda samahani hauturuhusu. Manake pia
lazima turuhusu ikiwa sasa maxing sawa sawa,
labda kama hivyo, kama kuna tai tutaenda moja moja.
kama kuna tie, kama kuna sare moja moja twende kwa penalty yani.
Kama kuna tai tuwapatia penalties. Hakuna extra time. Penalties.
Penalties.
Naam.
Okay, khairan inshallah.
Ndio.
Lakini tofauti ni ndogo sana, tofauti ni 0.21%.
Allahu almusta'an.
Sasa sijui mnasemaje Bokulson? Mmenyanyua kikombe?
0.21.
Mmenyanyua?
Abdul Samad ako na imani.
Oh, ako na imani kawia.
Yeah. Yeah.
Na pande huu
Abdulkadir, zungumza kwa niaba ya timu bana.
Zungumza bwana Khalifa.
Allahu alam, lakini kuna ile raja, watarajia nini?
Au hakuna hope yani?
Kuna hope.
Hope iko ndogo au kubwa?
Insha Allah. May the best team win.
Basi kama hope. Haya. Ala kulli hal, mulahadha mwingine ni kwamba yule ambaye atakwenda raundi ya pili, ni ombi ya kwamba waje kwa time waliowekewa na idara.
Naam. Insha Allah.
Tuna matatizo, shule ya mbali inakuja mapema, shule ambao wanaweza kutembea kwa dakika 5 kufika hapa wanakuja kuchelewa. Sasa hilo ni jambo la kuzingatiwa, na Muislamu ni ahadi, Muislamu ni wakati.
Kweli.
Ikiwa hatuwezi kuchunga wakati, hata ibada zetu zitakuwa
Sufur.
zinakwenda segenege kama wanavyosema watu wa lugha. Ala kulli hal, Bokolson wana 68.54
Mashallah. Andika chini pahali. Karatasi yenu na nyeupe kabisa.
na Khalifa bin Jasim, kwa sababu max kama tulivyosema difference ni 0.21 yani. Kwa hivyo sijui ki minus utapata ngapi au ki plus, sijui to plus to minus au
Tension Sheikh inazidi. Wape tu jawabu.
tension free bwana. Leo siku ya kwanza ya Ramadhani. Kwa hivyo Khalifa bin Jasim wana 68.75.
68.7.
68.75, 68.54 na 68.75. Nafikiri wote wanafanya hesabu hapa, mshindi nafikiri amejulikana.
Subhanallah.
Au wataka nimtaje?
Ala, labda tu ombi pengine na rai kwa majudges, pengine kama mtakubali tuwarushie swali lingine moja moja, wa ila tunamalizia hapa.
Tumemalizia hapo.
Tumalizie hapa.
Ikiwa tumepata mshindi, hakuna sare bwana.
Bas. Shukran, shukran majudges wetu kwa juhudi hizo. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie katika mizani yenu. Mtazamaji, natumai tumefaidi sote. Ndugu zetu hawa wote ni washindi. Tunaambiwa kwamba hakuna mshindi, hakuna mshindwa, ila tu mmoja anapata nafasi ya kuendelea mbele na mwingine anapata nafasi ya kwenda kupumzika na kujiandaa zaidi. Na kwa ndugu zetu leo hii Khalifa bin Jasim wamebuka na ushindi, na insha Allah tutarajia kuwa nao tena katika robo finali, ama ndugu zetu Bokolsun tunaombea kila la khairi, inshallah tutakutana katika mashindano mengineyo. Lakini hapa hapa naomba Sheikh Muhammad Sheikh aje kuwa ni mwenye kuwazawadia ndugu zetu kutoka Bokolsun. Tafadhali Sheikh. Hakuna herufi mim iliyotajwa. Je, ni sura gani hiyo ndani ya Qur'an?
Ni kipindi chenye heri cha masuala kujibu, ambacho ni mashuhuri kwenye mwezi mahabubu.
Shukran Sheikh Muhammad, jazakallahu khairan wa barakallahu fik. Asante pia sana kwako mtazamaji kwa kufuatilia na kuendelea kufuatilia mchuano huu au michuano yetu. Inshallah tutazidi kuwa ni wenye kufaidika kwa yote haya. Hadi wakati mwingine, hatuna budi ila kuacha kwa hifadhi ya Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka na atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ni kipindi chenye heri cha masuala kujibu, ambacho ni mashuhuri kwenye mwezi mahabubu. Nasi tuweni tayari.
Ramadhan Quiz Show is brought to you by Dola.
Cha masuala kujibu, ambacho ni mashuhuri.
International University of Kenya were last year's champions. Who will take up the challenge this time? 16 teams, 3 participants per school. It gets tougher
Kuota baada ya istikhara ni sharti ya istikhara kusihi. Dada zetu wanasema si kweli, wamesema si kweli na wamelenga.
and challenging with limited time. Who will be the victors and victorious? Stay tuned to find out.
Wakati huu wa Ramadhan, tuwe kama familia. Furaha, upendo, ukarimu na kuwajali tuwapendao ni maadili mema. Ramadhan Karim.